Noma, hawa jamaa wanaitwa Babu Tiffah Gang. Hem, njoo hapa bwana, tuanze na mmoja mmoja. Babu Tiffah ameshamaliza naye. Of course tutaka tumwache mzee wetu. Leo ni muda wa swala uwe. Mzee wangu ni aje?
Fresh fresh inakuwa jamaa.
Kama kawa.
Good good mzazi.
Kwema?
Kwema bwana.
Hivi last first time napiga story na Babu Tiffah ilikuwaje?
Ujue kwanza yani siwajua Mungu akiamua anakuwa ameamua. Kwa hiyo nilijisikia vizuri na niliona jambo kubwa pia kwa sababu mzee ni mkubwa pia.
Kutoka Lindi huko
Kwa majaliwa huko Ruangwa, si unaelewa?
mpaka mjini Dar es Salaam.
Hatari mzee.
Oh. Sema hii goma lenu linaitwaje? Babu Tiffah hajataja jina la goma lenu.
Ngoma linaitwa Mwanaume Kichwa. Si unajua mwanaume kichwa kwa sababu mwanaume ana bargain kila kitu kwenye familia na vile vile ndo kama vile unavyoona matukio yanayotokea kwamba hata mtoto akiwa long inabidi mzazi utumie busara yako. Kwa hiyo ndo maana mwanaume kuitwa kichwa.
Okay. Lakini mwanaume pia anaweza kasingiziwa mtoto.
Akusingiziwa, mambo ya kusingiziwa watoto hayo yapo, yanatokea tunayaona.
Okay. Usha kusingiziwa mtoto?
Kusingiziwa mimi bwana bado haijanitokea.
Okay. Au mlivyo mnakaa mnatunga mistari ambayo tayari namgusa Babu Tiffah, haukuhisi chochote kwamba mzee mbona kama da ashakataliwa huko, afu tunaimba sasa hivi tunaanza kumnanilia, afu mzee mwenyewe mbona kama kipengele hivi?
Ujue wanasema kwamba damu nzito kuliko maji, umeshaona? Kwa sababu hata mwanzo yalizungumzwa maneno bwana Diamond amjali babake Diamond, lakini tuliona muda anafungua Wasafi Radio na Wasafi TV alimuita babake pia. Ndo kama unavyoona paka picha ukutani pale. Kwa hiyo
Kumbe lipo picha pale nilikuwa sijaliona bana. Okay.
hivyo mwanangu, kwa hiyo ndugu akigombana hivi mtu mwingine inabidi tu ukae pembeni, si unajua? Sababu labda
Eh bwana, wewe wakati Babu Tiffah anakuambia tuanze kuimba hivi vitu vya familia, of course ukufikiria kwamba mbona kama mambo makubwa, afu kuna sometime utakuja kukutana na Diamond ujue. Afu anakuambia usi ulimbaga nyimbo ile.
Hivyo vitu Diamond mwenyewe ashakutana na watu kama alivyosema mzee, kuna watu pia ambao waliogombana nao. Kwa hiyo moment zozote kwenye maisha Mwenyezi Mungu ndo ambao anaopanga.
Na bless you.
Ana bless Mungu. Hamna binadamu ambaye anapanga kitu kwamba mimi utamchukia. Unaweza ukaniambia mimi utanichukia afu ukakutana mimi ukashindwa kunichukia. Ni sawa na unaweza kuwa unanidai, bwana mshikaji nikikutana naye yule atakubali. Yaani atamgia vitasa leo balaa. Alafu unakutana mimi Mungu hajapanga siku hiyo nipigwe, si unajua? Rehema Mwenyezi Mungu inatembea, ukifika bwana vipi unaanza kunisalimia. Hivyo mwanangu.
Kipengele. Wewe unaitwa nani?
Nakuwa kipengele. Mimi naitwa D Star K D Stangara.
Di?
D Stangara au D Star.
Hii ngoma ya ngapi ambayo umetoa Babu Tiffah?
Ngoma ziko nyingi. Of course before kuna ngoma nilifanya na Chidi Benz inaitwa Oh Mama, kuna ngoma nilifanya na Juma Nature inaitwa Zaeli ya Shui Vocha, sema zilishindwa kwenda kulingana, siwajua chini chini tu na aso lazima mtu upitie kwanza aso. Hamna maisha yanayokuwa mazuri bila kujenga history.
Chidi Benz ana album sasa hivi. Umeiona hiyo?
Namfuatilia sana, siwajua bro wangu ule.
Juma Nature mnapiga story sasa hivi.
Kama kawaida mwanangu, siwajua hiyo kama kalambwanda.
Ili goma vipi umelipeleka kule?
Kule bwana, ujue ngoma tutapeleka na washikaji watashare, tutaona pia watashare kwenye Insta zao na mambo mengine.
Oh yeah. Bwana noma sana. Kuna cha mwisho ambacho nataka kuongea before tujamuita ndugu yako pale, naona maeleni kama yote.
Cha mwisho mimi naomba kwamba watu watusupport Babu Tiffah Gang. Ngoma tumeupload iko YouTube hivi sasa. Kwa hiyo wanaweza wakaandika tu D Star Music, watakuta ngoma imeuploadiwa YouTube, watasikiliza audio. Nafikiri video tuko kwenye maandalizi ya kufanya video.
We, D-Star Music kwani mmeupload kwenye account ya nani? Mbona itaja wewe wakati ngoma ya watu wote?
Kwamba ni account tu ya kuamua kuupload, si unajua? Sababu vitu vingine vinakuja na ngoma ziko nyingi, sio ngoma moja. Ngoma na Babu Tiffah ziko nyingi.
Sawa. Mimi nataka nijue ngoma hii ipo kwenye account ya nani?
Zaidi ya ngoma. Ipo zitakuwa yani ngoma itakuwa kwenye account tofauti tofauti, sababu tunapotaka audio imekaa kwenye account yangu mimi. Kwanza Babu Tiffah ana mpango wa kutukuza mmoja baada ya mwingine.
Ngoma inatakiwa ikae kwenye account ya nani? Si kundi ile?
Yani ngoma ni kifupi bro, ni clue hii, unaelewa? Hii ngoma ni clue. Kwa hiyo watakapoikuta wakikuta kwenye account ya Seko ni sawa, wakikuta kwenye account ya Ndonya ni sawa, wakikuta kwenye account yangu ni sawa. Ndio tunavyokuwa taratibu taratibu.
Haina noma.
D Star Stangara, si unajua?
D Star. K Stangara. Haina noma mzee wangu. Njoo bwana wewe. Naona full mananilio nini mzee wangu? Issue ni aje?
Da, fresh bana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hivi hichi maana yake nini?
Hichi huu mchuzi juu.
Mchuzi?
Mchuzi juu kisingeli.
Ndio unakuwaje huo?
Ndio kama unavyouona hivi.
Maana yake nini yani?
Ni show fulani tu ya kisingeli. Ndio maana tukasema mchuzi juu.
Mchuzi juu kisingeli. Unaitwa nani?
Naitwa Ndonya MTZ Kamanda Yaga.
Sasa Yaga si Nay wa Mitego huyo.
Hapana, hiyo mimi ndo before.
Wewe na Nay nani before?
Ya yeye ndo wa kwanza kutoka, ila struggle za kawaida kabla hatujatoka naweza kusema tunaendana tu kwa sababu yeye ameanza kutoka na mimi nipo kwenye harakati.
Mwaka gani huo?
Mimi nimeanza harakati mwaka na 2000.
2000?
2000
2000 kabisa, 2000.
Na 2000 harakati
Mzee, una miaka mingapi sasa hivi?
ni miaka kama 33 hivi.
2000 mzangu.
Kibabu unaniona kamwili tu aka.
2000?
Na 2000.
Kwa hiyo ulianza kuliko Nay wa Mitego sasa.
Siwezi kujua kwa sababu sijajua ameanza lini, ila mtoko wake na ujua kwamba ameanza kuiti lini hivyo.
Yeah. Mimi nataka tuanzie harakati. Ulienda wapi na wapi na wapi mpaka ikafika hiyo mpaka sasa hivi? Toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi sio kitoto jue.
Ya, nimeanza harakati kujifunza mziki na 2000 hapa na pale hapa na pale, nimeanza kurekodi na 2005 kwa Juma Nature.
Ile ndo kundi ya Juma Nature hiyo.
Harisi Records pale nimefanya kusoma msala chini ya Juma Nature pale, akina Doro, akina JB wote mabaga mabaga, wala akina Baba Revo kabla hawajatoka toka yani.
Okay. Baba Levo huyo huyo.
Ya, huyu huyu anajua Kamanda Yaga nani, Ndonya nani, labda asahau kutokana si unajua mafanikio bwana, mafanikio ni tatizo.
Okay.
Ya.
Mzee noma sana. Asili kwaje mpaka 2000 na mpaka sasa hivi mzee wangu tunajitafuta sasa hivi kwa Babu Tiffah.
Mambo mengi. Mambo mengi
Kama yapi hayo?
ya kimaisha tu. Kwa sababu kuna hiki kuna hiki mengi ya kujifunza ili yakusaidie mbeleni.
Kwa nini umeondoka kule kwa kina Juma Nature?
Pale niliondoka kwa sababu sikuwa rebo, hakuwa meneja wangu, kwa hiyo nilikuwa nasikilizia mazingira japo alinikubali. Mimi pale nikirekodi bure tu.
Ni nyumbani yani.
Nyumbani nikifika pale hivi na hivi, na mama Fly yule. Tunafagia studio, tunafanya nini, wamefika wageni, Ndonya akachukue soda hivi na hivi, unaona?
Ushatumwa sana pale.
Nimeshatumwa sana na kina, nimefagia sana kwa Juma Nature hapo.
Ushafagia sana pale. Ushadeki sana studio.
Kiburugwa hiyo hatari.
Na bado hujatoboa.
Bado sijatoboa. Bado sijatoboa.
Sema sio poa. Kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi, of course, ni kitambo kidogo.
Yeah.
Baba Levo katangulia kutoboa kuliko wewe na alitokea hapo hapo, lakini wapo akina Doro of course, wapo akina nani hao wengine wengi, Mabaga Fresh nini. Hao washikaji wote mnapiga nao story sasa hivi Levo au wanakuchukulia kama Charlie?
Yeah. Yaani tunapiga nao story fresh, ila kutokana, ndio maana umeniuliza kwa nini ulishindwa kutoka muda wote, kwamba mziki kidogo nilipumzika, nikawa nadili na mambo mengine kwanza. Unaona, ila mashetani kutokana yapo. Nilivyoamua kufanya ndio kama hivi unavyoona.
Mashetani yapi hayo?
Mashetani ya mziki, mziki ni mashetani.
Kumbe ni mashetani?
He, ngoma hii.
Kumbe ni mashetani?
Oh, yani mziki wa kipaji lazima ujue hisia. Unajua kabisa huyu ni mziki wa kipaji, huyu ni mziki tu amesoma mziki. Unaona eh? Anafanya kwa sababu amesomea mziki.
Okay. Huyu ni kipaji.
Ila hiki kipaji. Unaona eh?
Sema naomba nitajie wasanii watatu ambao unajua kabisa hawa sio kipaji. Wapo kwenye mziki wa Bongo Flava. Wa kwanza
Hiyo itakuwa ngumu hiyo.
ikufanye iwe rahisi. Kwanza
Hiyo bwana itakuwa kama na wadisi fulani, itakuwa sio vizuri.
hamna, sisi tunaongea kweli, wamesomea lakini wanafanya vizuri ila sio kipaji. Wa kwanza
Naomba unielewe kwanza hicho.
sio kipaji lakini wamesomea wanafanya vizuri ila sio kipaji chao. Wa kwanza
Hiyo utanisamee bwana, itakuwa hapana, itakuwa hiyo ni siri.
Sasa wewe si msema kweli?
Unaona, hayo yapo.
Nikimbishi unamjua?
Nikimbishi namjua.
Nikimbishi juzi kasema Alikiba anaimba kuungaunga, ndio kweli uliopo. Sasa wewe kwa nini unashindwa kumwambia? Jana kasema Harmonize hii ndo high school, hao wanatuimbia Kiruga.
Kiba yule kipaji yule. Kiba kipaji.
Ambaye sio kipaji ni nani sasa? Mmoja tu. Watatu
Hiyo ni siri bwana. Hiyo ni siri hiyo.
Sile si wimbo wa Rayvanny au?
Ni sawa ndiyo, kwa sababu kinachozungumzika sikipo kwenye jamii.
Hicho ulichokisikia ni akina nani hao?
Hawa ni Konde Gang na ni
Konde Gang hao.
Babu Tiffah Gang.
Babu Tiffah?
Again.
Ah, wewe umesema Konde Gang yao.
I'm forgetting.
Hmm?
I'm forgetting.
Okay. Sema Kiingereza kipo hapa eh?
Ndio hivyo hivyo. Kwa sababu Kiingereza sisi hatujazaliwa nacho, tunakisomea tu.
Ila kipo.
Kipo.
Ah, bwana nilikutana na swali moja juzi bwana, bora nimekumbuka hapa. Wanasema eti wewe ukitaka kumuuliza baba yako kwamba baba, mimi ni mtoto wa ngapi kuzaliwa, utasemaje kwa Kiingereza?
Mimi mtoto wangapi kuzaliwa?
Kuzaliwa unamuuliza baba sasa eh.
Mfaza my God.
Hivi Kiingereza tunahesabu kimoyo moyo?
Nibadilishe kwanza.
Eh?
Nibadilishie swali kwanza.
Kiingereza si kipo hapo. Kiingereza si kipo mzee wangu.
Kipo.
Baba, mimi ni mtoto wa ngapi kuzaliwa? Unamuuliza baba sasa kwa Kiingereza.
I'm forgetting.
Hmm?
I'm forgetting.
Ah, mzee, kama mbona kila kitu amfoge?
Nimesahau, ujue nini?
Eh.
Nimesahau kidogo.
Hmm?
Nimesahau kidogo.
Okay. Sasa ukitaka kumwambia mama, mama nataka leo upike makande kwa Kiingereza, utamwambia
Ndugu mtangazaji, tunyoshe kwanza kitu ambacho kipo.
Kiingereza si umesema kipo shehe wangu?
Kipo.
Eh.
Kiingereza kipo. Unaona?
Tumalizie sasa hiyo. Ukitaka kumwambia mama nataka leo upike makande kwa Kiingereza.
Makande kwa Kiingereza sijui.
Kiingereza kipo. Sawa. Babu Tiffah Gang. Mimi nataka nifahamu hii ngoma imetoka audio. Hichi kichupa kinatoka lini? Wenzenu sivyo wanatoa audio na chupa. Chupa la hii ngoma inatoka lini? Na tukimalize itakaa kwenye akaunti ya nani? Yule mwenzao akasema hii ngoma pecha kwenye akaunti yake. Chupa itakaa kwenye akaunti ya nani? Kwa sababu baadaye itakuja swala mtonyo hapa. Tutajua mtakuja tena huku tu. Jamani interview nataka sio amenidhulumu. Tumalize kabisa swala hapa hapa. Itakaa kwenye akaunti ya nani na nani ambaye anakuwa anapokea hela?
Video tutakaa chini tuweke akaunti ya nani? Unaona?
Ndio.
Ila audio hii ndo kama alivyoelezea D-Star kwamba ya D-Star.
Ipo kwenye akaunti ya. Okay.
Unaona, na mimi nitaweka kwenye akaunti yangu.
Oh, kwa kila mtu alikuwa anachungulia kwenye akaunti yake huko, jamani kimeingia kiasi hichi, au kila mtu akawa ana draw kivyake huko.
Unaona? Hapana, tutakuwa tunachungulia kama ulivyozungumzia.
Okay. Baada ya hii ngoma mlioiachia sasa hivi itaenda sana. Tumerekodi ngoma zingine ziko ndani au tunasubiria hii iishe ndio tuje turudi tena?
Ngoma zipo nyingi tu. Sio za wasiwasi.
Kwa kina Jumanne tunaweza kurudi tena?
Sijagombana nao.
Kule kama Kalambwanda.
Kama karambwanda. Tena nikifika tu. Hatari.
Tutashoot, tutafagia tena studio. Tushakuwa.
Sasa hivi tumeshakuwa kwa sababu ni muda, unaona? Ni muda, wapo pale ndugu zangu ambao wanafanya shughuli hizo.
Oh yeah. Okay. Sawa, neno gani la mwisho ambalo unalo?
Neno la mwisho, nawaomba wa Tanzania na nje ya Tanzania sapoti zao.
Okay.
Nikiwa kama Ndonya MTZ, Kamanda Yaga, mtoto wa Ruangwa Lindi kwa Majaliwa.
Bana wewe.
Yeah.
Mwanaume kichwa cha
Familia.
Ah, sawa. Mwanaume kichwa cha familia bwana, ndoto yake ambao hawa washikaji bwana wanayo. Of course, wanaitwa Babu Tiffah Gang, si ndio?